Tayari imefika ule wakati ambao pengine ulikuwa ukisubiriwa zaidi, michuano kwa ngazi ya klabu, lakini vile vile bendera ya shirikisho la soka barani Afrika, timu zikiwa zinaingia uwanjani.
Teams to the pitch. Ghanaian
Katika ukuta hapo wachezaji wanne, yupo Erasto Nyoni, Kenneth Juma, Wilson Ambasa, John Raphael Bocco pamoja na Sadio Kanouté. Na mpira yuko Adama Ba na Bakri El Hilali. Adama anawainua RS Berkane wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Watake nini kama sio furaha moyoni na tabasamu usoni? Na ndicho ambacho Adama Ba anawapatia mashabiki wa RS Berkane akiwainua kutoka katika majukwaa. Nyota wa zamani wa Brest, Bastia na Auxerre zote zinazoshiriki ligi kuu Faransa, akiutoa uzoefu wake mkubwa huko na kuleta RS Berkane. Tazama ilivyokuwa faule ya Adama Ba ikaenda kugonga nguzo na kuingia katika nyavu. RS Berkane 1, Simba 0.
Ukuta haukufanya jitihada zozote za kuruka. Tazama namna ambavyo ilikuwa, wakampa uchaguzi bora zaidi Adama Ba, ambaye yeye akaona kuupeleka mpira katika upande ule ule ambao ukuta ulikuwepo, ndio inaweza kuwa bora zaidi kutokana na Aishi Manula atafika kwa kuchelewa, na ndicho ambacho kimetokea, wakipata faida hivi sasa wakiwa katika usukani ama katika uongozi kama ilivyokuwa katika mchezo uliopita. Simba wanaruhusu kutanguliwa na wenyeji wao kama ambavyo waliruhusu pia kutanguliwa dhidi ya US Gendarmerie. Tuone, lakini Aishi Manula akifika katika eneo na kwa usahihi anauweka mpira nje.
Hamza El Musawi tena weka mpira ndani kule, Chaki El Bahri, Chaki El Bahri kwa mara nyingine tena, aliye kando haangukiwi na mti, lakini ni kama Simba alienda kutafuta kivuli pembeni ya mti ambao umekatwa na Chaki El Bahri na umewaangukia. Wameangukiwa na kitu kizito kichwani, wanadondoshewa vitu vizito utosini. Bao la pili linawaacha wakiwa wanaendelea kushangaa katika ardhi ya ugenini. Manispaa ya Berkane inaamka, mashabiki wa Berkane wanaamka, lakini vile vile wapo mashabiki wao wenye asili ya Tanzania, bila shaka huko nako waliko pia nao watakuwa wanaamka. Simba wako nyuma kwa mabao mawili, mlima mzito kwa kocha Pablo Franco Martini.
Alikwenda akaruka mwenyewe bila kupokea bugdha yoyote. Shakri El Bahli
Mpira mrefu anakimbilia sasa Tuisila Hussein Kisinda, nasa mpira njiani, weka pasi kwake Hamza, amecheza inda mlango Aishi Manula, kona wanaipata RS Berkane.
alikwenda Aishi Manula pamoja na Kenneth Juma wakienda kutoa uchaguzi pekee wa kulenga lango upande ambao ulikuwa ni bora zaidi kwa Aishi Manula. Tazama namna ambavyo alienda Kenneth Juma pamoja na Aishi Manula, jambo ambalo lilimfanya Hamza kuchagua upande ambao kwa Aishi Manula ulikuwa ni bora zaidi, na amefanya kazi ya uokozi Aishi.
Tatu RS Berkane. Haya, Bernard Morrison weka mpira mrefu kule juu juu, kakichwa amekula nguzo, pia amekula nguzo, anaondosha juu juu. Abdul Karim Badi tenda kurusha tena Simba. Ingine hilo ndio shambulizi hatari zaidi ambalo ametengeneza Simba dakika 63 mpaka hivi sasa. Luka kichwa Sadio Kanouté.
Erasto Nyoni pamoja na Sadio Kanouté hawakuwa katika wakati bora kwa muda wote.
Dakika 90 zimefikia tamati mara baada ya kusikia kipenga cha mwamuzi Daniel Milaria kutoka nchini Ghana, kamba ikiwa imekatikia pabovu, chombo cha kuzama kikikosa usukani katika bahari ya Berkane.